Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waislamu mpo?
Una mchango katika haya?
Naam.
Ala barakati.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ipo kaida mashhura inayosema kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba. Kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba. Kila kopesho ambalo linalenga kuvuta maslahi kwa mkopeshaji, hiyo ni riba. Mkopeshaji anatakiwa kusubiri maslahi na manfaa yake kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kumsaidia huyu mwenziwe ambaye kaja kumkopesha. Kwa hiyo maneno mazuri yaliyozungumzwa na shekhe wetu Sheikh Samiri, mimi nimeyazingatia sana. Lengo langu ni kuongeza hapa kwenye nukta ya masala ya benki. Alizungumza vizuri akasema, ikiwa unapeleka pesa zako benki toka mwanzo, lengo lako naweka hizi pesa benki ili zizae, nikija kuchukua pesa zangu nikute kilichozidi. Na alieleza kama hapa mambo yanazingatiwa kwa nia, ndio ile innamal a'malu binniyat. Sheikh Samiri akatuambia hii itakuwa riba. Lakini yule mtu alokwenda kupeleka pesa benki lilhifdhi, lengo lake pesa zake zikahifadhiwe tu, basi siku ambayo atakuja akakuta kuna kiasi kimezidi zaidi ya kile alichoweka, iki atakichukua na atakwenda nacho. Sasa anakusema ametuambia fakuluhu hanian maria. Ziada yangu kwenye eneo hili, akthari yetu sisi watu wengi wetu, na ni vizuri nikajitaja mwenyewe, na wewe ulinitaja vizuri sana ukasema mie nasalisha kwenye msikiti wa watu wenye pesa na mie sina pesa. Hapa ulisema kweli kuliko siku yote nyingine. Huko kuwa kwangu sina pesa, mimi ninazo akaunti za benki tatu, hazina kitu lakini ninazo. Ya kwanza ni benki ya Amana, na ya pili ni DTB, nina akaunti yangu pale, na benki nyingine ni CRDB. Kusema kweli, mimi sikupeleka hivi visenti nilivyovipeleka kama viko kwa lengo la kuwa nipewe ziada min awalil amri, lakini kipo kitu ni vizuri tukakieleza ili mujtamaa wa Kiislamu wakakijua. Haruhusiwi mwanadamu yoyote kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali hiyo. Sawa sawa na alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, la taakulu amwalakum bainakum bil batil. Kutumia mali ya mtu yoyote bila idhini ya mwenye mali ni katika huo huo mlango wa kula mali ya mtu kwa batil. Ukweli ni kwamba tukipeleka pesa zetu benki kwenda kuwekwa, hazendi wekwa, haziwekwi kabisa zile pesa ya Muharram. Watu wa benki wanakwenda kutumia zile pesa kaifama yashaun, wanakopesha watu kwa zile, yani rasul mali ni pesa yangu mimi, lakini Sheikh Muharram ukienda unataka mkopo unakopeshwa kwa pesa yangu mimi. Mie mwenye pesa yangu sikushirikishwa chochote na wale watu wa benki, na watakupangia na hiyo riba wakati wa kulipa. Wa afana Allahu ta'ala min dhalik. Siku ukipeleka hayo malipo uliokopa, waliokukopesha kwa pesa yangu mimi na hizo riba, Sasa wao benki watafaidika. Wakifaidika watakasimu hiyo faida walioipata, na mie mwenye mtaji wangu wanitilie kidogo. Yani wametumia mali yangu kama rasul mali na imezaa, mimi sikutaarifiwa, na faida kubwa wamechukua wao, alafu kiasi kidogo nitatiliwa mimi.
Rasul mali ndo nini?
Rasul mali mtaji.
Aha, sawa.
Rasul mali ni mtaji. Pia wanafanyia biashara, na haya maneno tuna dalili nazo kutosha kabisa. Wanafanya biashara kubwa kubwa watu wa mabenki kwa zile pesa au mitaji zilizowekwa na wateja wao bila kuwashirikisha chochote, na zingine za haramu. Tamam, Sheikh anaongeza huko. Sasa kimsingi, kwa maneno mazuri ya Sheikh Samiri, kwa mtu wa aina yangu ambaye sikupeleka mali yangu kule benki lilqardhi, nimekwenda wakopesha wafanye biashara wanilipe, bali nimepeleka mali yangu kwa ajili ya hifdhi. Na hapa huko mlango mwingine babul wadia, wanihifadhie mali yangu, wameitumia bila ridhaa yangu na wakapata faida la yuhsihi kitabu hafidh. Baada idhin, mwisho wa mwaka nakuta 5,000 10,000 wameniwekea ile pesa, mimi natakiwa kuichukua hani amaria, nende nikaitumie, bali kwa lugha nzuri, mimi ndo niloibiwa. Mimi nimeibiwa na watu wa benki kwa kule kutumia mali yangu bila ridhaa yangu, na kisha wakanipangia mimi cha kunipa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, man istamalnahu fi shay'in falyati biqalilihi wa kathirihi fa in iqtata'a minhu sahman faqad iqtata'a minhu sahman minan nar. Tutakaye mtuma kitu akatufanyie kazi yetu, kisha kule kikazaa, yani kwa lugha ya sasa kile tulichomtuma yeye kikapatikana cha juu, lakini kile cha juu kwenye msingi wa kitu tulichomtuma Mtume anataka kilichopatikana kule kiletwe chote, kiwe kingi au kichache. Akiamua kukata cha juu mwenyewe huko huko, Mtume katuambia sisi Waislamu, huyo mtu ameshajikatia kiwanja chake motoni kwenda kuingia. Sasa watu wa benki, bighadhi an-nadhar an masail al-mu'taqadat, bila kuangalia masala ya akida, maana tumeshaamiliana nao bila kuchunga hizo akida, wanatumia pesa zetu mutlaka, na kisha baadaye wakakutilia 15,000, 20, laki kwa mwezi, kwa kulingana na pesa ulioiweka. Ikiwa min awalil amri lengo lako haikuwa hiyo riba, kadiri Sheikh Samir alivyosema, kitakachozidi alama ara wallahu a'lamu, hii si riba, uchukue na uende ukale. Wallahu waliyu tawfiq.
Napata tabu kidogo
Yasarallahu al-amr.
kuwa sio riba tumong'onyolee kwa lugha zetu Wandengereko radhiallahu anha, tumong'onyolee tu. Napata tabu hali ya kuwa twajua kwamba huu ndio mfumo. Inakosaje kuwa riba hali ya kuwa twajua? Maaleshi, kwa sababu wachangiaji wapo, ni kuongezee swali kidogo. Swali basi nifanye maswali mawili.
Niruhusu kabla ya maswali mawili. Kuna ikhtiyaru na idhtirar. Licha ya kuwa mfumo upo, yako mambo tele katika mujtamaa tunakwenda nayo na haiwezekani kuyakwepa tusifanye, lakini sio kwa khiari yetu, na tunajua kuwa huo ni mfumo. Faala sabili almisali, masala ya bima.
Ndio nataka kuja huko.
Ala, ndo nimeanza mubtada, utakuja na habari.
Ata amrullahi fala tastajiluhu. Vyovyote itakavyokuwa, hata ikiwa kopo bovu, huwezi ukaanza kunawa kabla ya kujisaidia.
Tamam.
Lazima usubiri ujisaidie alafu ndio kunawa. Nisubiri kipande hicho. Chukua kwanza maswali.
Tayib.
Swali langu la kwanza, na dhiki kubwa. Mfano babangu anaumwa, nimehangaika, yahitajika pesa ili yatibiwe, nimefeli njia zote, nikakutana na bwana fulani. Huyo fulani kadiri ya wewe atakuwa nani? Akanambia tatizo ni 200,000, nitakupa.
Lakini nitakupa kwa miezi mitatu, utarudisha 340,000. Sawa, nimesikia hiyo riba. Nifanyeje? Baba afe au nichukue huu mkopo baba apone, alafu nifanye astaghfirullah? Nifanyeje? Kama swali umelia.
Hapa tamam. Hapa naogopa mambo mawili. La kwanza, naogopa kufungua mlango wa dharura kwenye masala ya riba. Naogopa sana kusema kama kuna dharura ikitokea nenda kale riba. Hili naliogopea Sheikh Muharram. Na naliogopea nina sababu.
Ndio.
Mlango huu ukifunguliwa sasa utatumiwa na kila mmoja, na itakuwa kila riba ikiliwa ni dharura. Na kama tujuavyo sharia yasema adh-dharuratu tubihu almahdhurat. Watu wa kawaida wenye hali kama ya Uthman Khamisi, ambaye ni katika wale watu qalla fi jaibihi an-nuqud wa shabba ra'suhu wa laysa lahu fi uddi an-nisa'i nasib, wakifunguliwa mlango huu, likitokea tatizo limekufika rohoni, basi kama kuna riba mlango huu ukifunguka, hofu yangu itakuwa riba tena haina hadi. Kwa hivyo mimi kuwa baba anakufa, njia zote zimekosekana, kuna riba, mimi natawakafu kuweka dharura hii. Lakini naongeza kitu hapa kutoka kwenye kinywa chako. Njia zote zimeshindikana. Njia zote zipi? Hizi njia zoshindikana amahia? Wewe ni njia zote kweli? Dunia ina njia chungu nzima ya akhi Fadhil. Hizi zilizoshindikana hasa zipi mpaka iwe tunasema zimeshindikana njia? Hujafanya juhudi ya kutosha, endelea na juhudi mpaka zile njia inshallah, na usisahau dua wakati wa juhudi yako. Mwambie Mwenyezi Mungu, nafanya juhudi, baba atakufa, nisaidie nipate. Basi ukishindwa zako mpaka zile za Mungu. Hapa juhudi yangu ni kuogopa kufungua mlango wa dharura katika masala ya benki. Wallahu a'lam.
Nadhani atakuwa ananisikia vizuri. Ili swali limetoka kwa kina mama, lakini mimi nilivyokuelewa, ngoja kidogo wageni wakae, tukipanda farasi wawili tutachanika. Na kwa mtazamo wangu, nahisi kaangaika nyumba za wale anaowajua kwenda kutaka kukopa, ndiyo maana akaandika njia zote zimeshindikana.
Naam. Naam.
Nahisi hilo, namdhania vema, lakini nahisi kwa majibu yako tunaziwia hili mimbabi saddi dharia,
Naam. Dhaka tamam.
kama hivi wanavyotangaza sasa hivi, sijui kuna mapafu ya nguruwe yana nguvu zaidi mtu akiwa na shida hiyo, na limegundulika, limepitishwa na wataalamu. Tukiliruhusu hili, nyumba zote zitafugwa nguruwe, hata nyumba ya Sheikh Abubakari.
Ya Rab.
Mimi nikushukuru, lakini usinyanyuke, nikumalizie swali la pili kwa kuwa ulianza kugusa.
Ahsante.
Hili swali la pili lina A na B. Kwa bahati ulianza kugusa kitu pale. Bima, hizi taxes tunazozitoa wenye bodaboda na wenye magari, bima inaingia kwenye riba? Lakini bima hiyo hiyo usisahau kuna ya afya pia, ni riba? Si nimeendesha gari kinyume cha utaratibu, yange yange wakaniona wakanipiga mkono. Sitaki kusemea ile wamenikamata kwa kosa la kunitengenezea, nataka nitumie kwamba kwa kosa halisi umekwenda kwa spidi yenye kupitiliza ya hatari, faini 30,000 sikuwa nayo, baada ya miezi miwili inazaa. Je, ni riba? Bismillah.
Al-Allama Muhammad bin Nasr As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, yeye alituambia innal ahkama tata'allaqu bil ghawalibi wala tata'allaqu bin nawadir. Hukumu zinashikamanishwa na yale mambo ambayo ni dasturi na kawaida kutokea. Hukumu haziji kwa yale mambo nadiri, na hili ulilisema hapa nyuma kidogo tu wakati ulipoongea na al-akhi Sheikh Samiri. Bima alama yadhharu liya wallahu a'lamu, sitaki kuita bima kuwa riba bi ayi wajhi min alwujuh. Bima nataka kuita kuwa ni dhulma. Dhulma kutoka kwenye makampuni ya bima Kuwadhulumu wateja wao. Hili ndo linadhihiri kwangu, wallahu waliyu tawfiki, na sababu ninayo. Watu wa benki ala alghalib, watu wa bima huwa wanachukua thamani za watu biduni iwadh, hakuna iwadh yoyote. Tutachambua kidogo. Alhamdulillah, mie ninacho kigari kidogo dogo hivi, na wewe Sheikh Muharrami unakijua, bali sikukijua tu, umewahi kukitumia. Nina miaka isiyopungua 25 kama sio 30, mimi kila mwaka nakata bima. Na hata mwaka huu hivi sasa nikitoka hapa kwenye maulidi haya matukufu natakiwa nikakate bima, wa ila sitoingia barabarani. Maana ya nini ya hii bima? Bima maana yake kwa mujibu wa taarifu zao ni akiba yako inayowekwa ili siku gari yako ama ikiharibika upewe mpya kama bima yako ni comprehensive, au ikitokea ajali basi uliowaumiza watatibiwa na bima, au yule mwingine aliyeharibiwa gari yake atalipwa na bima. Yani ikhtisaran shadidan, bima imewekwa kusubiri matatizo yatokee. Sasa Sheikh Muharram, miaka 25 wakati na kile kiburaku unachokijua, mimi sijawahi kupata tatizo hata siku moja. Sijawahi kumgonga mtu na Mungu anilinde nisigonge, wala mie kusababisha ajali yoyote. Maana yake nini? Bima wamechukua pesa zangu bure kwa miaka 25. Bure bileshi. Hayo hayo ndio mambo katika eneo la bima za afya. Kama hazikutengenezwa vizuri zile nidhamu za Kiislamu, unakata bima Sheikh Muharram, na nakadiria kuwa hiyo bima unayo. Ukishakata bima unasubiriwa uumwe, upate maradhi ili utibiwe na ile bima. Na hii bima inataka ijadidiwe kila mwaka ukate nyingine. Mwaka mzima umepita hujaumwa hata mafua. Na Mungu akuhifadhi sana. Ile pesa yako ya bima ulioitoa ni kwa badali ipi? Yaani umenunua nini? Ni manufaa gani umeyalipia? Ile thamani imekwenda kama yajri sailu fil wadi, na unatakiwa ukate nyingine, wa hakadha ila qiyami saa. Kwa hiyo hizi bima kwa mifumo ya kisekula aktharia kwangu mimi si riba, lakini ni dhulma kudhulumiwa wale wateja kutoa thamani zao wakati hakuna manufaa wanaoyanunua,
au kubeti.
La haula wala quwwata illa billah. Haya,
mimi nadhani ni kuache upumzike.
Karamakumullahu ta'ala.
Wacha nisogeze boti kidogo hapo.
Asante.
Zanzibar nipakie watu niwapeleke kwenye manaso pale. Sheikh Samiri, ala rahati. Nikuombe mpe maiki. Kabla sijakutaka mchango wako, nikuombe unisaidie maswali haya. Wale wasafiri kwa kuchelea ningewaomba wanuie jamu taakhiri. Wale wasafiri katika kuswali wanuie jamu taakhiri. Kuna swali limeletwa la kwanza hapa, sijalielewa lakini nitalisoma kama lilivyo. Mashehe wanatuambia, sijui mashehe gani, kama ndio nyinyi mtasema wenyewe ndio mnavyosemaga hivi. Mashehe wanatuambia kwa mla riba na mtoa riba dhambi ndogo ni sawa na mtu kuzini na mzazi wake. Swali, dhambi kubwa kwa mla riba ni ipi? Mimi sijaelewa, lakini inawezekana mwenzangu kawashaelewa.
Sijui.
Alioandika swali hili sina haja ya kumjua, ili swali la kutengeneza na halina maana, na haya yaliyoelezwa ni maneno ya kijiweni, sio maneno ya mashehe. Labda kama ni maneno ya masheke, sio mashehe. Kama masheke sawa, lakini shekhe hawezi kusema maneno kama hayo. Swali la pili, kununua hisa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.